Na ingawa sisi sote ni binadamu duniani, ukweli ni kwamba hatufanani kimaumbile. Na ingawa sisi sote ni binadamu duniani, ukweli ni kwamba hatutoshani kimaisha. Nadhani ilimpendeza Mungu kutuumba hivyo, na ndio maana hata kiakili na kimawazo hatufanani. Ukizunguka dunia leo utakuta kuna mtu akifundishwa jambo hushika polepole, na mwalimu akasema huyu anaitwa slow learner. Ukizidi kuzunguka dunia utakuta kuna mwingine akifundishwa jambo hushika haraka, na mwalimu akasema huyu anaitwa fast learner. Ukizidi kuzunguka dunia utakuta kuna mwingine akiambiwa kitu sahihi, kesho amesahau. Na ukizidi kuzunguka dunia utakuta kuna mwingine akiambiwa kitu anaweza kumbuka baada ya miaka nyingi sana. Wanasayansi wanasema mtu akiwa mchanga anaweza kumbuka mambo mengi, lakini mtu anavyozidi kuzeeka hivyo ndivyo anavyozidi kusahau mambo. Lakini mimi mtumishi wa Mungu Apostle Joseph nataka niseme kusahau jambo si makosa. Makosa ni kupuuza jambo la muhimu ambalo unafaa kufanya, unapuuza kimakusudi, hiyo tu ndio makosa. Ndugu zangu, duniani kuna vitu tatu ambayo huwa inakumbusha mwanadamu ya kwamba Mungu yuko, hata kama huyo Mungu haumuoni kwa macho. Hizo vitu tatu zitakukumbusha ya kwamba Mungu yuko hata kama kila siku unakuanga busy kama nyuki. Hizo vitu tatu, ya kwanza ni wajumbe wa Bwana, wahubiri na manabii. Ya pili, shida au mashida. Na ya tatu ni kifo. Nauliza, je, kifo inaweza kumbusha mtu Mungu yuko? Wacha niseme hivi. Wakati mtu ni maskini, hana mali nyingi, akili yake huwa inapata nafasi ya kukumbuka Mungu. Lakini mtu anavyozidi kutajirika na kuwa na mali nyingi, hivyo ndivyo huyo mtu anavyozidi kusonga mbali na Mungu, kwa sababu mali inabeba mawazo yake. Mtu akitajirika sana mpaka awe na bodyguard, awe anachungwa, mtu kama huyu anaweza kumbushwa na nini Mungu yuko? Kwa sababu hata akipata shida, badala akumbuke Mungu yuko, anakumbuka banki iko na pesa. Mtu kama huyu anaweza kumbushwa na nini? Je, ni pastor ataenda kumkumbusha Mungu yuko? Kwa sababu hata pastor akitaka kwenda kumtembelea ako na bodyguard, lazima pastor aombe appointment, na labda hata haizi pewa appointment. Sasa mimi najiuliza, mtu huyu tajiri anaweza kumbushwa na nini Mungu yuko? Nini inaweza mkumbusha Mungu yuko? Kwa sababu hata Solomoni alikuwa tajiri kabisa, lakini akaomba akasema, Mungu ninaomba unisaidie nisiwe tajiri sana mpaka nikakusahau, na unisaidie pia nisiwe maskini mpaka nikakuwa naomba omba. Ndugu zangu, ukiwa we ni tajiri sana na ukose kukumbuka Mungu yuko na kuhatarisha, kifo inaweza kukumbusha Mungu yuko, kwa sababu kifo haijui bodyguards, kifo haijui pesa, kifo inaweza ruka ukuta. Na ndio maana unaona wakati mwingine kifo kikiingia kwenye boma ya mtu tajiri, aone mwenzake amekufa, anasema oh, kumbe Mungu anakuaga. Kwa hivyo mimi nakuomba Mungu akikusaidia uwe tajiri kabisa. Katikati ya wewe na mali, weka Mungu katikati. Na ndio maana unaona hata Jumapili inapofika ama Jumamosi, kuna wale Wakristo wamebarikiwa, wako na Range Rover, wamebarikiwa kabisa, lakini anasahau yuko na Range Rover, anasahau nyumba zake za ghorofa, anaenda kanisani kumwambia Mungu, mbali na yote na kukumbuka we ni Mungu wangu. Kifo kinaweza kumbusha mtu Mungu yuko. Ya pili nilisema shida au mashida. Je, shida inaweza kumbusha mtu Mungu yuko? Mpendo unayenisikiliza, kuna watu wakipatwa na shida ndiye atakumbuka kanisa kuna Mungu. Lakini wakati shida imekwisha, kanisa haendi. Kuna watu wataenda kanisa mwisho wa mwezi, lakini ama ataenda kanisa katikati ya mwezi. Mwisho wa mwezi hawezi enda kwa sababu hakuna pesa, lakini katikati ya mwezi ataenda kwa sababu shida iko, kuna madeni anachukua kwa maduka. Na huyu ni mtu ambaye akigongwa na shida ndiye atakumbuka Mungu yuko. Na ndio maana nitasema kuna watu ambao Mungu akiwasukumia shida ndio wanakumbuka Mungu yuko, lakini shida ikiondoka hawezi kumbuka Mungu yuko. Na nikasema ya kwanza ni wajumbe wa Bwana, wahubiri na manabii. Mungu ameweka watumishi wake katikati ya watu. Tena Ndio maana makanisa yamejengwa katikati ya watu, ili wale watumishi wa Mungu kazi yao iwe moja, kukumbusha watu Mungu yuko. Wakati watumishi wa Mungu wamefunga mdomo, shida huongea. Wakati watumishi wa Mungu wamefunga mdomo, kifo inaweza ongea. Na ndio maana Mungu ameweka watumishi wake katikati ya watu, wapige kelele, wakumbushe watu ya kwamba Mungu anakuaga. Na ndio maana nikasema duniani kuna vitu tatu ambayo huwa inakumbusha mwanadamu ya kwamba Mungu yuko, hata kama huyo Mungu haumuoni kwa macho. Hizo vitu tatu zitakukumbusha kwamba Mungu yuko, hata kama kila siku nakuanga busy kama nyuki. Na hizo vitu tatu, ya kwanza ni wajumbe wa Bwana, wahubiri na manabii. Ya pili, shida au mashida. Na ya tatu ni kifo. Nimefanya uchunguzi wangu wa kibinafsi kwa kusoma neno na kutafakari, na nikagundua ya kwamba dunia hii tunaishi leo, wanadamu huwa wanafanya dhambi kwa njia tatu. Njia ya kwanza, wanadamu wengi hufanya dhambi kwa kutojua. Ya pili, wengine hufanya dhambi kwa kupuuza. Na ya tatu, wengine hufanya dhambi kwa kusahau. Sasa wewe ukifanya dhambi na Mungu anakupenda, kwanza atakutumia ujumbe ili ujirudie, ujirekebishe. Ukipuuza ujumbe unaweza sukumiwa shida, na ukizidi kukaza moyo unaweza sukumiwa kifo. Unaweza jiuliza, je, huyu Mungu anaweza sukumia watu kifo kweli? Je, huyu Mungu anaweza sukumia mtu shida? Je, huyu Mungu anaweza tumia mtu message? Nataka tuingie kwa maandiko ili nisionekane ni kama nadanganya. Mfalme wa Israeli majina yake alikuwa anaitwa Ahabu. Alifanya makosa ya kuoa mwanamke wa kigeni, majina yake alikuwa anaitwa Jezebel. Huyu mwanamke alifanya makosa, alikuja na miungu za kwao Israeli, akawafanya Waisraeli wasahau kumwabudu Mungu, akawafundisha kuabudu sanamu. Na Mungu akakasirishwa na hilo jambo. Mungu akajiuliza, nitaua hii watu ama niwatumie ujumbe? Kwanza kabisa, Mungu alimtuma nabii anaitwa Eliya na ujumbe kwa mfalme. We mfalme, wewe nafanya makosa, Waisraeli wanaabudu sanamu kwa sababu yako. Badala mfalme anyenyekee na kutubu, alipuuza ujumbe. Kwanza alisukumiwa shida. Nabii akamwambia mfalme, amini usipoamini, kwa miaka 3 hautaona mvua wala matone ya manyunyu. Akidhania ni mchezo. Kiangazi ilipiga mpaka wanawake walienda chini ya miti kungojea mafi ya ndege wapikie watoto. Njaa imepiga. Lakini mtumishi wa Mungu Eliya alikuwa anakula nyama ikiletwa na ndege anaitwa kunguru. Kiangazi kapiga kwa miaka 3, lakini bado mfalme alikaza moyo. Bado mfalme aliona ni kama Mungu anafanya utani. Ya tatu, Mungu alimsukumia kifo. Wale manabii waliomsaidia Jezebel kuabudu sanamu walichinjwa vichwa juu ya mlima unaitwa Karmeli, chini ya uongozi wa mtumishi wa Mungu Eliya. Je, unaamini ama uamini na ubiri ukweli? Wacha niseme hivi. Ukitenda dhambi, Mungu atakutumia ujumbe ujirudie, ujirekebishe. Ukipuuza ujumbe unaweza sukumiwa shida, na ukizidi kukaza moyo unaweza sukumiwa kifo. Kama unadhani nadanganya, tufungue maandiko kwingine. Mungu akakasirishwa na Farao, akatuma Musa na ujumbe kwa Farao. Farao, achilia wana wa Israeli waondoke. Makosa ya Farao, alipuuza ujumbe, akasukumiwa shida 9. Wacha wewe ulisukumiwa moja, ukabweka kama mbwa ambaye ameona mawe na hajagongwa. Wacha wewe ulisukumiwa shida moja, ukawika kama jogoo ambaye ameona kisu na hajachinjwa. Farao alisukumiwa shida 9 na bado Farao alikaza moyo. Sasa Mungu akaona umekaza moyo, okay, ndakusukumia kifo. Maandiko inasema malaika wa kifo kutoka mbinguni alishuka Misri, na wazaliwa wa kwanza Kimisri walikufa. Mpendwa, kubali, ninahubiri ukweli. Ukitenda dhambi, Mungu atakutumia ujumbe. Ukipuuza ujumbe utasukumiwa shida. Ukizidi kukaza moyo unaweza sukumiwa kifo. Na kama hunielewi sasa, nitakwambia Mungu wetu ni mkarimu, tena ni Mungu mwenye upendo, tena si mwepesi wa hasira. Alikasirishwa na watu wa Nineve. Huyu Mungu kajiuliza, nitaua hii watu ama niwatumie message? Mungu akatuma nabii anaitwa Yona mpaka Nineve.
Yona akafika Nineve bila kujali, akaanza kupiga kelele. Watu wa Nineve walinyenyekea, walivalia gunia, wakajipaka majivu, wakamwita Mungu, tuhurumie. Na Mungu akaponya nchi yao. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, kwa sasa Mungu ametuma nabii wa mwisho. Nabii wa mwisho ni nani? Wengine wanajaribu kusema Yesu atongoreni. Nilisikia wengine wakisema Nabii Owuor. Nikasikia wengine wakisema pengine Mackenzie. I don't know. Lakini ndugu yangu naye nisikiliza, wacha nikwambie, Mungu ametuma nabii wa mwisho. Nabii wa mwisho ni nani? Fungua kitabu cha Deuteronomy 18 mstari wa 18. Maandiko inasema Musa akanena na wana Israeli akawaambia, ndugu zangu wa Israeli, katikati yenyu Mungu atainua nabii mkuu kama mimi. Huyo nabii ni nani? Fungua na mimi kitabu cha Matendo 3:22. Soma ukiendelea. Inasema nabii Musa akanena na wana Israeli akawaambia, ndugu zangu wa Israeli, katikati yenyu Mungu atainua nabii ambaye ni mkuu kama mimi. Sasa huyo nabii wa mwisho ni nani? Kitabu cha Luka 16 mstari wa 16, Yesu akanena, manabii walitabiri mpaka nabii wa mwisho kutabiri alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Sasa Yohana Mbatizaji akiwa mto Jordan anabatiza, akasema nini? Mimi siye Masihi, anayekuja nyuma yangu ndiye mkuu kuniliko mimi. Kitabu cha Luka 13 mstari wa 34, Yesu akasema, ole wako wewe Yerusalemu, maana umekuwa ukiwaua manabii. Sasa Yesu anaulilia mji wa Yerusalemu. Na kitabu cha Luka 13:33, Yesu mwenyewe anasema, leo nitakuwa kwa safari, tena kesho nitakuwa kwa safari, na kesho kutwa nitakuwa kwa safari, kwa sababu nabii hafai kuuliwa nje ya Yerusalemu. Yesu ndio nabii wa mwisho. Kitabu cha Mathayo 4:17 alihubiri akisema, tubuni dhambi, ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo ninaamini mtu yoyote atakayepuuza ujumbe wa kutubu dhambi, kwanza Mungu atamsukumia shida, akizidi kukaza moyo anaweza sukumiwa kifo. Na hata hivyo, Bwana Yesu tuhurumie dhambi. Ninaamini Yesu akasema katika mazishi ya Lazaro ya kwamba yeyote anayeniamini hata kufa, na hata akikufa itakuwa usingizi ya muda, hata kufa. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba wewe mpendwa unayenisikiliza, unafaa kuishi maisha marefu, kichwa chako kiwe na mvi, uone wajukuu na vitukuu, lakini kwa sababu unapenda dhambi, ukikataa kutubu utakufa ukiwa mchanga. Naitwa Apostle Jose, sina mengi ya kuzungumza. God bless you.